Zaidi hapa nchini Kenya. Ni ngoma ambayo imefanywa na ExRay akiwa ameshirikiana na Trio Mio pamoja na Ssaru.
Maisha ni yangu, mimi sipangwingwi.
Sipangwingwi. Hii hapa ndio ngoma ambayo inazungumziwa sana. So ExRay, umetaja kitu fulani eh?
Mm.
Umetaja kitu fulani ambacho umezungumza kuhusiana na wimbo huu.
Mm.
Kuna wanasiasa wengi sana ambao wametumia hii ngoma.
Eh.
Nimesema pia DP alionekana akiitaja kabisa.
Eh, eh.
Kuna kutoka kampu zote, kuna mwanasiasa ambaye labda umesema amekuapproach na amekuapproach labda adili gani? Umenitajia kwamba DP ashakuapproach.
Eh, eh.
Tell me directly ama through someone.
Si talking through someone, but pia ni msee ako connected na yeye karibu.
Aha.
So sijapata, hapana, sijapata hiyo deal yote, napata mtu na yeye.
Walikupa dili gani? So walikwambiaje?
So ni ile meet and greet first kwanza tutajua tunaenda obvious.
Aha.
Yeah.
Na je, kambi nyingine? Kwa sababu najua ngoma yako inapigwa kambi zote. Yaani all politicians.
Lakini pia on the fact on the other side pia siko too much into politics. Pia on the other side juu pia both sides watu wananipenda.
Aha.
Niko na mafan, niko na mabeshte wangu kwa the other side, niko na mabeshte wangu kwa hii side nyingine. So kila mahali, so mimi pia as in sitaki kuwa too much into politics simply as in juu pia si ati nimekaa kwa industry.
Kuendorse.
Sitaki kuendorse any party.
Aha.
So kuna deal mingi, kuna zingine nimekataa, kuna zingine so, una get as in sasa ati na sitaki kuwa too much into politics. Nataka tu yani tu ku on my own, niendelee kufanya muziki.
Okay.
Na juu music at the end as in si ya mwisho pia, na pia sikufanya music simply juu ya side of the political parties ama juu ya politics.
Aha. Upate pesa. Aha. Lakini iwapo dili ufuatwe wakupatie dili nzuri, wakwambie bwana tuimbie nyimbo hii na wakupatie pesa nzuri.
Kama ni pesa tunafanya
How much will you ask for?
tutaleta pesa eh?
How much will you ask for?
Ah, mingi tu, mingi vibaya sana.
For example, yani ikiwa sema utaambiwa bwana hii ngoma yako tunataka ui.
For now yani niko na exclusive deals zingine za corporate, so nangoja kwanza nione vile vitu zitaenda so far. So far yani niko so as in niko so far na feel yani niko sawa unless sasa kama nitapata deal nyingine bado nitashukuru.
Aha. Aha.
Yeah.
Lakini pesa ikija huwezi acha.
Pesa ikikuja hakuna mtu anaweza acha. Hiyo ni kitu inafanya tufanye kazi sasa hivi.
I say. Kuna watu wengi ambao wameongea kuhusiana na history kwamba wasanii kuendorse wanasiasa, na wewe umesema vizuri vizuri kwamba umesema kwamba hausupport any, hauendorse mtu yoyote, ni kazi unafanya, ni hustle.
Yeah. Na pia ukikuwa artist mi feel as in the right way. Unajua artist as in wewe uko best to entertain as in. Alafu pia tuimbi, mi siimbi ngoma as in ya certain tribe. Tunatumia lugha ya Kiswahili na Sheng nini, na unajua ni lugha ya Kenya kama kawa inasikizwa na both tribes. Mimi as in mi sitaki kuko side of any political party.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hayo ndo maneno yake amesema ExRay right here kwenye MamboMseto. Big up sana kwa mafans ambao wako kwenye mitandao wanamsupport, wana feel kwamba yuko poa, wana feel yuko poa, amempongeza kwa kile kitu ambacho anafanya. Kitu gani ambacho una plan kufanya next?
Kitu na plan sasa kufanya sasa hii ni mangoma zina come through. Nda surprise wasee mbaya. Collab kama kawa zina come through. Tunangoja kwanza watu watulie kwanza na Sipangwingwi wiki zima hivi tuna musha ingine. Yeah. Kuna ingine hapo tunaipika vizuri.
Aha.
Tunaingoja.
Hiyo tunaipika yani iko karibu kuiva hivi, iko karibu kabisa yani. Alafu ukiiva tunaserve tu kama kawaida.
Aha. Okay.
Yeah.
Mazee, ndio hivyo, sijui kama Kado tuna lolote la kuongezea kwa.
Ah, mimi sina lolote.
Pia kuna artist wawili nimeficha,
Aha.
Yeah.
sitasema, lakini iko kwa hiyo project next na drop.
Okay. We will be waiting.
Some big artist, eh?
We'll be waiting.
Yeah, for sure.
Keep keeping God first. I'm sure you'll go places. He's already going places. Yeah. And
Yeah, Mungu
God first.
invest.
Lazima, shukrani, shukrani, lazima invest kama kawa.
Invest. In your heydays, by the way. Invest.
Neno lako la mwisho, najua imekupiga maleso.
Corona pia imetufundisha pia.
Neno lako la kuweza kusema na mavijana hapo nje ambao wanakusikiza.
Kwa wase wote as in, kama ni artist ni nini, usitafute pia, usitry kukuwa pressured na lifestyle ya watu wengine. Usidanganywe pia na mtandao na vitu zote. As in pia unajua watu wengi wako depressed pia ati juu msee mwingine alikuwa successful. Oh, sijui mimi nafaa kukua kama huyo mtu mko age mates. Hapana, tulia tu. Labda yako, labda hata ile huyo msee ilikuwa apate akiwa 20, alafu ishe akiwa 25.
Unaona, get according to financial status.
True.
So wewe ngojea tu yako, strategize kila kitu, work plan yako ikuwe ethic, alafu kila kitu kitaflow tu yani within time.
True.
Thank you.
I say, asante sana kwa kuweza kusema na fans mazee, mfollow jamaa kwenye mitandao, YouTube page yake pia iko pale, unaweza ukacheki ngoma zake. YouTube ambayo unatumia?
YouTube ni ExRay Taniua, Instagram ni @IamXray, I am Xray, Twitter ni ExRay Taniua, I am Xray bado @IamXray, alafu Facebook ni xray.ke.
Okay.
Page yangu hapo hivyo.
Asante sana.